Elezea maandishi ilikuwa inasema about mtu aliyetembea na Yesu. Sasa kuna wakati anaona hatua mbili zimepelekana na kuna wakati anaona hatua ya pili imepotea. Sasa akamuuliza, what was it when tulipopelekana na wewe nikaona zile nyayo tukienda zimepotea za mtu mmoja? Akasema that time ulipoona zimedisappear hizo nyayo za hatua, ni wakati niliona mambo imekuwa magumu, I took you over and I carried you, so tukatembea pamoja na wewe. Kuna wakati Yesu anabeba watu wake. Hata kuna mtu aliimba nibebe, nibebe. I think kulikuwa na ka revelation hapo, si ndio? Kuna wakati unahitaji kubebwa na neema, si ndio? Self denial. Kuna wakati unasema neema ya Mungu na ifanye nini? Na watu ambao wameingia hapa, umepata umesukumwa pande zote. May the grace of God be sufficient to you. Don't give up. Rise up to the occasion. Sasa tunaona in the book of Luke 14:26 and 27 anasema mtu akitaka kunifuata, kwanza kitu ingine anastahili afanye. Kuna watu tunaona ameambiwa awachane nao, father and mother. Gen Z hoi. Father and mother. When you want to follow Jesus, father and mother, kuna wakati utawaacha. Hata ikifika wakati wa ndoa, Biblia inasema ya kwamba na mtu atawacha. Mtu atafanya nini? Where is our couple ambayo ina wed? Hallelujah. Reverend, don't allow me to say what you said. But people know what you said. Hallelujah. But itakuwa na wedding hapa. Na probably you might hear mtu atawacha baba na mama. Lakini in the process of time, hata kama sio wakati wa ndoa, kuna wakati wa kuacha baba, mama, brothers and you be alone with who? With God. Hallelujah. Self denial inaonyesha ni lazima uwe na uwezo hata wa kuacha watoto wako ukiwa mzazi. Pale tulienda si tuliwacha watoto na wake. We found them back. Ukiwacheri sana waweke hapa tu, wewe hutatumikia Mungu kwa sababu yao. Then God will decide otherwise. Wacha hao watoto wafanye nini? Waishi. Hallelujah. Let them live. Wakati unapowaacha na kwenda kumtumikia Mungu. Now, mtu huyu ambaye anaitwa Eliwa who cannot do the above. Above tumejua ni gani na gani. Taking the cross, first deny yourself, take the cross, follow Jesus. Then uache baba, mama, watoto na vitu zingine na hata maisha yako wewe mwenyewe usiyadhamini. Bwana asifiwe. Yaani wewe kuna watu inakuwaga ni me, I and myself. Ako hapo self centered. Huyo mtu anakosana na Mungu. So Romans 8:13, Paul anasema aliweka mwili wake, put to death the deeds of the flesh. Na anasema yeye, let us read Romans 8:13 to 19. There is something I was trying to study about self denial. There are people in the Bible wanaonyesha a very good example ya self denial. And one of them is this Apostle Paul. Romans 8:13 19.
Warumi 8:13. Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hampokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Amen. Hallelujah. This is Paul anaongea kuhusu putting death the deed of flesh. Bwana asifiwe. Ukitoa mwili huu na ufanye ufe, Paul anasema the whole world is waiting for the manifestation of the sons of God. The glory and the power of God cannot be manifested by God kwa mtu ambaye hana self denial. Paul anasema nimeusulubisha mwili huu. Haleluya. Na huyu mtu ameweka the dead deeds of flesh, matendo ya nini? Ya mwili. Na Paul anaongea kitabu kingine ya Wagalatia, anasema na matendo ya mwili ndio haya na ni dhahiri. I'm not talking about that, but it is part of the dose along the way. Hallelujah. Bwana tukuzwe. I think we deal with doctors and nurses even here in the house. And I know me, I could not become a good nurse or a good doctor. Kwa sababu mimi nina huruma mingi. Hata nikiona mtu amekatwa kuguza ni shida. But doctors and nurses are trained kuosha hiyo mahali pamekatwa, kuweka dawa na kushona. Yeah? Bwana asifiwe. So self denial is a process of operation of a Christian ambaye anataka kuishi na kwenda mbali. Kuna siku moja nilianguka nikakatwa. Thank God I was unconscious. I did not know what was happening. So when I woke up, I found myself nikiwa nimeshonwa nyuzi 8. Yeah? So nikajaribu kuimagine what was happening. Yeah? So hata katika maisha yetu kuna wakati Mungu anaweza kukuhurumia, lakini ile dawa anataka kuweka ndio upone kabisa. Akikuhurumia wewe hutaishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ka process kingine tunapelekagwa hapo, sio kazuri sana, lakini kanakuwa kwa faida. So Paulo anasema akimalizia verse 19, baada ya kufanya mwili na matendo ya mwili ikufe, anasema maana dunia inangojea udhihirisho wako. Kijana ambaye yuko hapa, dunia inakugojea udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yako. Mzee ambaye yuko hapa, wakati unapozidi kusulubisha mwili huu, haleluya. Mama ambaye uko hapa, unapozidi kusulubisha mwili huu, kuna wakati Bwana atadhihirisha nguvu zake katika maisha yako. Utapata kiwete kitatembea. Mtu aliyegonjeka kwa kitanda kwa muda mrefu atafufuliwa na hatafufuliwa na nguvu za mtu ambaye hana self denial. Hello? Paul hata kuna wakati akasema, I know of a man. I know of a man who entered into thy heaven. Aliingia kwa mbingu ya tatu akiwa hai. Wacha tuulizane. Mbingu ya tatu kuna the first heaven, the second and the third. First heaven ni hii tunaona hapa. Second heaven is around 1,000 kilometer above. Hapo ukisikia ndege ya Malaysia, kuna mahali ambapo hakuna pull of gravity. Ndege ikipita hiyo eneo inaenda. Bwana asifiwe. Like kuna the third heaven ambapo is the paradise where God lives. This man called Paul, because alikuwa amekana mwili, aliingia mbingu ya nini? Mbingu ya gani? Ya tatu. That's when he received a lot of revelations. So revelations zingine hazipokeagwa na mtu ambaye anaishi. Lazima mwili ifanye nini? Mwili ifanye nini? Situkubaliane, mwili ifanye nini? Ikufe. Na mwili ikikufa, that's what we call self denial. Na watu ambao wamejikana, they can hear the voice of God. They can see the face of God. And they can see God working in their life. May God reveal himself when 24 anasema those who belong to Christ have crucified the sinful nature. Hallelujah. Sinful nature with its passion and desires. Sinful nature, sisi wote tulizaliwa tukiwa na hali ya kutamani dhambi, si ndio? Ni ukweli. But self denial helps you to exercise holiness, live in a pure life, maisha ya utakatifu, maisha masafi. Bwana asifiwe. And this I said, wacha mwili wako usiwe kama ile nyanya ya kule soko na avocado. Ladies and gentlemen, we are in the house of the Lord. Let us exercise this crucifixion of our bodies. Mwili ukiwa umesulubishwa, Paul, I think that's the reason why walifikishana Mungu mpaka Paul anasema nimeusulubisha mwili huu. Kusulubisha mwili ina maana ya kwamba kuna vitu mwili utaitisha na hutazipatia. Ni ukweli. Watu wengi ambao unaona wanatembea na neema ya Mungu na nguvu mingi za Mungu, kuna vitu hawakupatia miili yao. Haleluya. Kuna vitu hawakupatia miili yao. Mwili utaitisha usingizi. Hata leo kuna mtu hajakuja church, maana mwili umesema I want to sleep. Sleeping excess. Excess sleeping. Ni mwili haujasulubishwa. Tutaona tukiendelea na maandiko hata ulafi, kukula excess. Bwana asifiwe. So hii yote nimeongea is a duty of a Christian. So a Christian have a duty to deny himself, carry the cross for Christ. Hallelujah. Now, duty ama jambo la pili, renunciation of all things for Christ. Yaani kuzikataa, to renounce is ni kuwa unajua mwili wako ama mimi nasikia kutaka hii na hii ndio ninastahili kuwa nayo, ninaziwacha. Paul anasema nimehesabu vitu zote. Hebu mwambie muulize wako vitu zote. Kwa hivyo Paul had everything that was needed. Vitu zote we, vitu zote unajua zina include nini? Leadership. Vitu zote zina include nini? Even the person ambao unaishi next to him. Vitu, and that's why Paul hizo vitu zote ilikuwa additional of that. Na ule yako kwa roho anaelewa roho anasema nini na kanisa. Amen. Vitu zote. And the guy who had a lot of revelation concerning hizo vitu zote, akiongezea hiyo, alipata ufunuo wa hiyo. Bwana asifiwe. Renunciation of all things. Tumeongea point number 1, duty of a Christian, tukasema hizo vitu zote tatu. Ya pili, renunciation of all things. Vitu zote. Pesa zimefanya hata watu leo hawezi ingia kanisani. Kijana kwa sababu amepewa date na shule itafunguliwa next week, ni lazima waonane. Kwa hivyo church hakuna, tumemiss. Come on, rise up to the occasion. Serve the Lord in season and out of season. Amen. Msichana, kijana, utamaliza masomo, utakaa kama sisi. How many years back? Toka mimi siku ile tulitoka shule. Kazi iko mingi. Cha kazi sio hiyo peke yake. Bwana asifiwe. Tuko na kazi mingi. Hallelujah. Tuko na Mark, hebu tusomee Mark 10:28 and 30. Tuko na kazi mingi. So kuacha vitu zote. Wacha tuone Mark 10:28 inaongea kuhusu leaving home and friends. Kuacha nyumba na marafiki. Mark 10:28 na 30.
Marko 10 mstari wa 28. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Na kwa ajili ya Injili.
Ehe.
Mstari wa 30.
Ehe.
Ila atapewa mara mia,
Wow.
ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba
Ehe. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
pamoja na uhuria,
Hiyo ya mwisho.
na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Ehe. Ah, hapo pa mwisho ni pazuri, mpigie Yesu makofi. Kwa hivyo tunaona ukiwacha hautaokoka bure. Ni ukweli. Uliwacha ndugu, madugu utapewa wengi. Ukiwacha mama, mama utapewa wengi. Ukiwacha baba, baba utapewa wengi. Maana baba yako sio yule aliyekuzaa peke yake, mababa ni wengi. The Bible says, David anasema, when my father and my father, my mother and my father will leave you, the Lord will take me. I desire to be taken by God. Desire to be taken by the Lord. Maana Bwana akikuchukua, watu wote watataka kuwa na wewe. Because you impact wherever you go. Unapata magnetism, the power to impact godliness in people. Hallelujah. Utapata neema ya kuweka uungu ndani ya watu. Bwana akikuchukua inatosha. Bwana akikuchukua inafanya nini? Si Bwana awe ndiye ametuchukua hata wale mmekataliwa. May the Lord take you. You are here, your father has denied you. May the Lord take you. May the Lord take each and every one of us and help us to accomplish the purposes. Kila mtu hapa ako na makusudi anataka kutimiza. And we can only do this when we are taken by God. Sasa tunaona renunciation of all things in a home, leaving home and friends. Home and sisi tulitoka manyumbani tukakuja huku Nairobi. Na in the process of time tukifikiria tunakuja kutafuta pesa, Mungu akatupiga sweep. And here we go. Hallelujah. Si kila mtu alipigwa sweep hapa. Si kila mtu mwingine ametoka Nyanza, Western, nini, tukakusanyika hapa. Even our Reverend huo ametoka mbali Mombasa. Si ndio? Wote tumekusanyika hapa. Maana tukiwa katika shughuli za kutafuta pesa, Mungu akasema sweep. Kuja hapa. Wewe unastahili kuwa unakaa ukifanya kazi. Mimi nilipigwa sweep hapa kwa hii gate. Na watu ambao wanafikiriaga hii kanisa haina neema na hakuna nguvu. Mimi nilipigwa sweep hapa kwa gate. Church ile ilikuwa baya kadogo. Yaani mimi naenda saa 5 ndio injili kule imeshika pale kwa nyumbani, nilikuwa wa Catholic. Hata mimi nikifikiria masaa imeisha. Nikafika hapa Full Gospel kuna nyimbo, huku kuna nyimbo. Ya huku ilikuwa imeshika. I don't know between the praise and worship wale wako hapa kama kuna mmoja alikuwa na mic. Maana Mungu anahitajika awabariki hawa. Nikasimama kama mtu ameshikwa na spako hapo. Nikakuwa here. Hiyo ni sweep kali. Nikifika hapo praise inapoendelea nikasikia uwepo umeshuka. Hata kukiulizwa nani anataka kuokoka, I was lifting both hands. Hallelujah. Reverend Matthew, you are witness of that. I would like to say this. Most of us tulikuwa Uza hata ukiwekelewa mkono na hata ukiuza na upate faida, it will of no use. Mimi silaani biashara ya mtu, but I'm telling you the truth. Utafanya biashara utengeneze pesa mingi, but in the process of time utaingia kwa mikono na mifuko imetoboka na kukawa moto na kanisa ikanyamaza. Is it not the truth? Hiyo si ni ukweli? Kai, kwani kuna watu wako na mpango ya kufungua biashara sana? Levi alitoroka kwa biashara. Leaving home, hao ni wale akina Petro. Levi, the tax collector, in the book of Luke 5:27-28, the Bible says, and Levi leaving business, alipatwa kwa ofisi ya tax collecting, akaambiwa, "Come and follow me." Mimi hata sijui hiyo account ilifanywa aje siku hiyo. Wale ambao mmefanya account, you understand you cannot leave your office and not unless you close the account of the very, very same day. Is it? Na ufanye kitu inaitwa daily reconciliation. Am I together with you? Am I right? So Levi aliwacha pia kufanya daily reconciliation. Alipoambiwa, "Levi, come, come, come." Hiyo ilikuwa SELF DENIAL ya kweli. Wacheni tusome hii, isikuwe ni maneno zangu. Luke 5:27. Levi 27 and 28.
Luka 5 mstari wa 27. Baada ya hayo
Baada ya hayo.
akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Wow. Akawacha vyote akaondoka akamfuata.
Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao.
Hiyo inatosha. Hallelujah. What happened? Unaona hata hakuacha amefunga mahesabu ya siku hiyo. Na think hata pesa zenye alikuwa amerokota hakupeleka kwa account. Because of the call. Hallelujah. Hello. Meta aliziwacha hapo, sijui zilifanyika. Unajua we enter in the atmosphere. Wale ambao mna study Bible, you enter in the atmosphere. What happened in this particular case? Ameitwa, hata hajafunga mingi sanduku, hajaweka sign ilikuwa pesa ngapi, ameambiwa follow me. Wakaenda kwa nyumba na hata hakuhesabu gharama. This guy is the writer of the book of Matthew. Is it? Si ni yeye? Hello. Let me tell you, Mungu hahitaji watu ambao they are not busy doing something. Mungu anataka watu dedicated. Hello. Kusoma uwe accountant is not an easy thing. Watu hawapendi mahesabu, it is tiresome. Formulas, calculus, sijui whatever. Kabla utafute hizo vitu za wengine wanaziwacha huko katikati. Calculus nini, anaangalia anasema, ha, income tax balancing receipt and what. Wacha uende na wale wanaweza. Na ukiona mtu amepewa ofisi kubwa hapa ya kufanya mahesabu, huyo mtu sio mchezo. Hapa ako smart. Even God wants smart. God wants smart people. Na wale ambao ni vijana mnasoma hapa, usiseme masomo yangu sio kwenda kumtumikia Mungu. Mungu anakuhitaji na masomo yako umtumikie vizuri. Hallelujah. You know the reason why Paul managed to write 3/4 of the New Testament. Paul could angeongea Greek and Hebrew. Angesikia Muhibrania na Mgiriki wote wakiongea, na angetafsiri na aandike. So it was very easy for Paul to communicate the gospel. Hallelujah. If you are learned here and you are a young man, just use that skill, that knowledge you have been given by God to communicate the gospel to people. Hello. You could have said amen, because that is important. Another thing, ya kwanza watu waliwacha vitu, wakawacha biashara, wakawacha manyumba. Condition of a disciple. Luke 14:33. Whoever does not forsake everything. Whoever does not forsake everything. Mtu ambaye hawachi kitu chochote.
Interpretation and method of, yes, unaangalia method ni gani. So Yesu aliwaambia mtu ni lazima awache everything. When we think everything, hata leo kuna mtu anaweza itwa. Early in the morning I received a call. And somebody was announcing to me, my wife is a witness, somebody has passed on. And this is my aunt. I told them, because it is on a Sunday. And na Mungu ni lazima angeleta hii practically. Mungu hata kupatia ujumbe hauna majaribu inafanana nayo. In fact, ndio nilikwambia tumepigana. Huyu ni a witness. Nikiwa kwa nyumba nimepokea simu, hata nikiwa kwa gari na tukikuja na inaendelea. Nikawaambia sikiliza hapa. Whoever has died has, we have a business. Leo nikawaambia mimi nimekuwa kwa gari nikienda kwa nyumba ya baba. And I have an assignment. Hallelujah. Na hii assignment haiwezi tamatishwa na huyo mtu amefanya nini? Ametuacha. Na nikawaambia we shall revisit that after the service. Unafikiria ni rahisi? Sio rahisi, lakini wacha mwenda zake aende za. Kwani yeye anaweza hubiri? Yeye anaweza? Si ameshakufa? I remember when I was a young person, there was a young man, my own elder father, ndugu ya baba yangu, alitupenda sana. Wakati wazazi wetu waliondoka, yeye aliwachwa. So every time angevisit Nairobi, ni lazima angekuja. And one of the Sundays I was come to teach Bible study there. Na mzee sijui aliamuka saa ngapi. Maana saa 2 kutoka kwetu ni kitu around 1 hour or 1 hour and 30 minutes hivi. So tulisafiri huku, tulisafiri 7 hours ukiwa umekaa kwa kiti. Mpaka tunaambiana na Reverend, huku hivi kunawasha. Hatujazoea kuketi chini masaa mingi hivyo. Lakini mzee amechomoka nyumbani amekuja Nairobi Sunday, ati nimepitia hapa nikienda shughuli zangu na nikaamua kusalimia kijana wangu. Tulipatana na yeye nikiwa nimeshika Bible na kifunguo nikitoka. Nikamwambia daddy, umekuja? Well, because I'm being waited in the church. Do this. Hapa kuna chai. Thank God kulikuwa na mkate na chai. Nikamwambia hapa kuna mkate na chai. Si unajua church mahali iko? Tulikuwa tunaishi hapa area 2. Akaniambia ninakumbuka. Ninajua maana ni kama alikuwa amekuja wakati wa graduation yangu, wakati wa theology. So nikamwambia utatujoin, and he came in the afternoon. Niliporudi kwa nyumba saa 8 akaniuliza, na nimeona wewe unakuwaga serious na vitu za God. Vitu za Mungu uko serious nazo. Yaani huwezi kukaa hapa tukunywe chai. Nikamwambia no, kazi yenye niko nayo ni muhimu sana kuliko kukaa na wewe hapa. Maana kila mtu acha hata baba na mama. Tena tukajadiliana. It was practical. You must apply the scriptures in real life. Kwa mnaona hii kitu sio, it is ni kweli. Thank God he went to be with the Lord. Na wakati alipokaribia kwenda kuwa na Mungu aliniita. Akaniambia, I just want you to tell these people. Akaniambia mimi najua ni mtu wa Mungu na anajua ninapenda Mungu. Akaniambia, unajua kasauti kameenda. He died around 94 years. Akaniambia uambie watu wangu wapendane na mtu hata mmoja asisumbuke mwingine akiwa na uwezo wa kumsaidia. Wakiwa na posho moja wanakuja. Wakiwa na, nikamwambia baba, hii ni injili kali sana. Akaniambia ni lazima uhubiri hii. Na nilihubiri. Hata wale wazee, uliona wale wazee wako na mvi wakiwa hapo. I told them, mzee amesema tupendane. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. So